Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, ninakushukuru kwa neema yako ambayo imetuatamia kwa namna ya kipekee mno usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha, na umetukirimia neema ya kipekee Bwana. Neno lako linasema tunalindwa kwa nguvu zako Mungu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Ninakushukuru kwa sababu ya neema hii. Asante kwa sababu ya ulinzi wako. Asante kwa sababu ya fadhili zako. Asante kwa sababu ya neema yako. Asante kwa sababu ya mkono wako. Asante kwa wokovu wako Bwana. Ninalibariki jina lako kwa sababu ya neema hii ya kipekee kabisa. Asubuhi ya leo ninanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, nikiomba rehema zako Baba. Ninaomba unirehemu mimi pamoja na ndugu yangu huyu, tulivyowaza vibaya vitandani mwetu, tulivyowawazia wengine mawazo mabaya, tulivyopanga mipango mibaya. Baba, ninaomba uturehemu na ninaomba ututakase kwa damu yako ya thamani katika roho zetu, nafsi zetu na katika miili yetu. Mungu wa rehema, ninaomba sasa tunapoenda kusikia neno lako la kinabii, ninaomba neema yako Bwana useme nasi katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kwa kweli ninamshukuru Mungu mno kwa neema hii ya kipekee ambayo Bwana ametujalia neema ya kuwa hivi tulivyo. Na ninamshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa jinsi ambavyo umekuwa ukiambatana pamoja nasi katika kujifunza neno la Mungu, lakini pia na katika kutuombea. Mungu aliye hai akubariki. Asubuhi ya leo ninatamani pia nikushukuru wewe ambaye umekuwa ukijitoa kwa kutusapoti kwa ajili ya kazi ya mkutano wa Injili ambao tarehe 1 mpaka tarehe 7 mwezi wa 8 juma lijalo tutakuwa nao pale Ishihimulwa, kata ya Bukumbi, wilaya ya Uyui, mkoa wa Tabora. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana kwa kutuombea. Mungu akubariki pia kwa kutusapoti. Timu yangu tayari imeshafika katika eneo la mkutano kwa ajili ya maandalizi, na tunamshukuru Mungu kwa yote ambayo amekwisha kuyafanya mpaka leo. Mawazo ya Mungu si mawazo yetu, wala njia zake sio njia zetu. Bwana ameendelea kutusaidia na kutushika mkono. Na Mungu akubariki pia kwa maombi yako kutusapoti katika hili. Ninaendelea kujifunza na wewe kila ambacho nilikusemesha. Na nisisahau jambo hili. Kesho kutwa Ijumaa mpaka Jumapili, ninakuomba sana mpendwa wangu, tukawe na siku 3 za maombi maalumu kumaliza mwezi wa 7. Maombi maalumu ya kujidhabihu kufunga angalau masaa 12 kila siku kwa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, kama sehemu ya siku 3 muhimu za kumaliza mwezi wa 7. Tumemwona Bwana akitutia nguvu sana katika mwezi huu wa 7. Tumemwona Bwana akitupigania. Tumemwona Bwana akitufuta machozi. Tumemwona Bwana akituokoa. Tumemwona Bwana akituponya. Tumemwona Bwana akifanya mambo makubwa kuliko yale tuliyoyaomba. Kwa kadiri ya neema yake tumemwona Mungu akifanya. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu, na mimi ningeomba tu uungane pamoja nami tukajidhabihu kwa maombi ya kufunga. Yako maombi ambayo nitakushirikisha, tukamuombe Bwana, na ninaamini neema ya Mungu itakuwa pamoja nasi. Mathayo 25 mstari wa 35 na wa 36 na wa 40. Ninataka nijenge msingi mwingine. Nilikwambia nitakueleza maeneo 10 ya namna ambavyo tunauona uaminifu wa Mungu kwenye maisha yetu ya kila siku katika miezi hii 7. Ndio maana nataka tukawe na maombi maalum Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, Tukamshukuru Mungu kwa uaminifu wake ambao umekuwa juu yetu kwa namna ya ajabu sana. Mathayo 25 mstari wa 35 na wa 36 na wa 40 anasema, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Mstari wa 40 anasema, na mfalme atajibu akiwaambia, naam, amini nawaambia, kadiri mlivyowatendea mojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Mpendwa mwana wa Mungu, uaminifu wa Mungu huwa unajidhihirisha kwetu kwa jinsi tunavyokaa magotini kwenye maombi. Tunapozungumza kwa habari ya maombi, mpendwa mwana wa Mungu, maombi ni moja ya sekta muhimu sana kwenye maisha ya wokovu. Maombi si kushinda kusitasita kwa Mungu, bali ni kushikilia utayari wake juu yetu katika kila jambo ambalo anataka kulitimiza kwenye maisha yetu. Tunapozungumza habari ya maombi, ninataka uelewe mpendwa mwana wa Mungu kwamba Mungu ni mwaminifu mno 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 katika kujibu maombi yetu. Sasa hili linaweza likawa questionable kwa sababu ya mazingira tofauti tofauti ambayo wapendwa huwa tunayapitia. Wakati mwingine huwa tunapitia kwenye mazingira magumu ambayo tunaweza tukafika mahali tukaanza kuhoji uaminifu wa Mungu. Yamkini labda tulichelewa kujibiwa maombi yetu, yamkini tulipata kwa wakati ambao tulijiona kibinadamu tumechelewa. Kwa jinsi ambavyo nimejifunza katika maisha yangu ya kumtumikia Mungu, haijawahi kutokea Mungu akachelewa. Mungu ni mwaminifu kujibu maombi yetu kulingana na mapenzi yake juu yetu. Siku zote Bwana huwa anataka kutupa vitu kwa jinsi ambavyo yeye anataka kutupa, si kama ambavyo sisi tunataka tupate. Na mara nyingi huwa tunakuwa na upinzani, tunapinga ndani ya mioyo yetu kwa sababu tu tunadhani kwamba mapenzi yake si bora kwetu. Lakini ndugu, mapenzi ya Mungu ni perfect, mapenzi ya Mungu ni bora, mapenzi ya Mungu ni sahihi kwenye maisha yetu. Na kwa taarifa yako, uaminifu wa Mungu umepita uelewa wetu tunaojua. Uaminifu wa Mungu umepita matakwa yetu. Uaminifu wa Mungu umepita maombi yetu. Maombi yetu ndugu ni madogo mno kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Mungu huwa anasonga zaidi ya maombi yetu haya yaliyo madogo na kutusukuma kuona utukufu wake katika maombi anayoyajibu katika mapenzi yake. Efeso 3:20 anasema, atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo makubwa. Anasema hivi, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Huyo ndio Mungu anayetenda kazi. Kwa hiyo siku zote mapenzi ya Mungu, uaminifu wa Mungu hudhihirika kwetu kwa kadiri tunavyojitoa katika kumwomba Mungu. Mapenzi ya Mungu na uaminifu wake, yani Mungu huwa anataka maisha yetu yafunikwe na rehema na upendo na huruma kama sehemu ya alama ya ufalme wake. Ndivyo Mungu alivyo. Uaminifu wake huwa unadhihirika sasa kwa jinsi tunavyojitoa katika kuomba. Angalia kiwango chako cha maombi kikoje. Unapokomea, Bwana ndipo anapoanza. Bwana ndipo anapoanza, mpendwa mwana wa Mungu. Baba, ninakutukuza mno kwa ajili ya Jumatano ya leo, siku nzuri uliyoifanya katika maisha yetu. Sisi tunauona uaminifu wako kwenye maeneo mengi sana. Tunauona uaminifu wako kwa jinsi ambavyo Mungu unatuokoa, unatuponya, unatuweka huru. Bwana, tunauona uaminifu wako ukiwa unatulisha chakula. Tunauona uaminifu wako kwa jinsi ambavyo unatupa vinywaji. Tunauona uaminifu wako jinsi unavyotuwezesha kwenye uchumi. Tunauona uaminifu wako kwa jinsi unavyowalinda watoto wetu na kuwaponya na kuwapa elimu na kuwawekea imani, na jinsi ambavyo Mungu unatusaidia kwenye maisha yetu ya kila siku. Tuna kila sababu ya kukutukuza na kulihimidi jina lako. Pokea sifa, heshima na utukufu. Hatuwezi Jadili kwa habari ya uaminifu wako Mungu. Dunia hii ilipo ipo kwa sababu ya uaminifu wako Bwana. Tunakushukuru, pokea sifa, heshima na utukufu. Basi Bwana, mapenzi yako ninaomba yatimizwe juu yetu Jumatano leo tunapoenda kukutumikia. Baba, ninaomba mapenzi yako Mungu yatimizwe. Ninaomba Baba mapenzi yako Mungu yatimizwe katika jina la Yesu Kristo, katika kila jambo tunaenda kulifanya katika siku ya leo, na Mungu ukapate kuinuliwa. Utukufu, heshima na adhama ni vyako katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nakutakia siku nzuri yenye baraka. Mungu wangu aliye hai akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shagihiru 0758443873. Mungu akubariki.
Usipofanya hivyo Bwana anakuja